Awewe awewe ya ure wema o ya ure wema ya ure wema o ya ure wema. Kayanza kayanza mama o kayanza kayanda kayanda mama o kayanda o kayanda mama o kayanza mama o kayanza kayanda kayanda mama o kayanda o kayanda mama o.
Afande, zoni ya kusini imegawika katika kambi, vituo na kikosi. Kusini ina kikosi kimoja ambacho ni Bambikini, vituo vitatu na ina kambi mbili. Hiyo ndio iliyofanya mzunguko mzima tukawa na kambi zoni ya kusini. Mimi leo nitakuwa sina mengi, kubwa ni kukaribishe wewe ili mkuu wa kikosi yeye atakusomea taarifa ya kambi yake ya Bambikini ambayo ndo ilipotufungua kwa mambo yote ya kikosi hiki. Karibu mkuu.
Majukumu ya kikosi. Afande mkuu wa JKU, majukumu ya kikosi yamegawika sehemu mbili tofauti. Moja au A, jukumu la kusimamia mradi wa pamoja kati ya serikali ya Misri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao unashughulikia kilimo cha mboga mboga. B, jukumu jingine ni kusimamia miradi midogo midogo ya kikosi kwa lengo la kupata fedha za kuendesha huduma ndogo ndogo kama vile kununua umeme, mafuta na matengenezo ya gari zetu. Ufafanuzi wa mradi wa pamoja. Afande mkuu wa JKU, mradi huu ni mradi wa serikali ambao umeanzishwa toka mwaka 2006 kisheria, ambapo serikali mbili hizi zilikubaliana kwa kuweka mkataba wa miaka 10. Katika mkataba huo, yani Memorandum of Understanding, kuna majukumu ya upande wa Zanzibar na majukumu kwa upande wa Misri. Kwa bahati mbaya, baada ya Zanzibar kuona maendeleo ya mradi huu sio mazuri, Zanzibar kupitia Baraza la Wawakilishi ilizuia bajeti ya mradi huu mnamo mwaka 2014, na hadi leo hii hakuna hata shilingi moja inayotoka kwa ajili ya mradi.
2014.
B, ile ilikuwa A, miradi midogo midogo ya kikosi. Afande mkuu wa JKU, kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, jukumu kuu la kikosi ni kusimamia mradi wa pamoja wa mboga mboga kati ya serikali ya Misri na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini kwa kuwa kikosi kinahitaji fedha kwa ajili ya huduma, tumelazimika kufanya miradi ifuatayo. A, mradi wa kilimo cha mboga mboga. Afande mkuu wa JKU, kikosi kimeamua kuweka mradi huu kwa malengo mawili makubwa. A, kuwa ni fursa ya kuwafunza vijana wetu wa kujenga taifa. Fursa hii ni kuwafundisha masuala ya kilimo kwa jumla. Mbili, kuongeza pato la mfuko wa kikosi. Aina za mboga mboga ambazo tunazipanda ni kama zifuatazo: tungule, pilipili mboga, bamia, bilingani, chicha, tango na tikiti.
Kabati unaanza kwetu. Vitu kama hivi natakiwa uvione. Sawa? Sababu hapa anaanguka tu dokta au mgonjwa. Sawa? Vitu kama hivi vidogo sana sio? Sawa? Kama ukiniambia hata umetumia shilingi 20,000 kwa ajili ya kutengenezea kitu kama hichi, sidhani kama kuna hoja. Kwa maana kikamilika yale mabweni hiki.
Hiki kitapata.
Bwalo itakuwa ni gesi.
Yaani mbona imeishia hapa? Mbona imeishia? Na mazingira hapa mpaka tu nini?
Kidogo ile kuna tatizo nini, kuna vibati nini hamna, kisha kununua nini la kutolea bomba la kutolea moshi.
Inapatikana nchi gani? Hiyo bomba na hivyo vibati.
Mashine za mtoni anapinda nyumbani.
Ndio kama ile tunatumia mtoni.
Inapatikana nchi gani?
Kama inapatikana nchi gani? Hapa hapa hapa.
Sio.
Yani naweza kusema ni first time kusikia hilo neno.
Unajua sasa hivi mna wewe na Koplo mko tofauti. Kwa sababu wewe unasema hayapikiwi kwa sababu ya kuni.
Mimi ndivyo nilivyoelezwa kwamba kuni zikiwa mbichi hazifai.
Yeye asema bomba na
Hazipai. Kuni zikiwa mbichi afande, hizi kuni zake special.
Sijawahi kupata statement hiyo kwamba labda bomba.
Special kama nini?
Tayari tushapeleka ndio tatizo la bomba na ndio hizo kuni zake lazima ziwe cover afande, sio mbichi kama kuni kama hizi special.
Kwani hizi kavu mbichi?
Hizi size ya kati chini ya maneno afande.
Nyama nono, hebu acha yako bwana.
Kwa hizi humu hazipiki afande, kuni zake zinakuwa za kwa zile special zile cover, kama mbichi kidogo na kwa mtihani.
Mimi kina
Kuni mbichi unaweka kabisa kabisa.
muhimu ule moto wa mwanzo uanze basi.
Basi.
Unatafuta kavu kidogo kisha ule.
Sawa, hapa unaumiza askari hapa. Sawa sio?
Sawa.
Hebu. Hivyo vibati vinapatikana wapi?
Bado nafikiri ndivyo tu. Kuna hizo ndio wengine watu wanataka kutengeneza.
Lolile, amba ndolile, lolile, amba ndolile mama, amba, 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 lolile, amba ndolile, andolile, andolile, andolile mazoezi we, andolile tuimbe sote we, ando ndo ndolile, amba pambala palipa.
Mmoja wa kiume.
Awewe ya ure wema, o ya ure wema, ya ure wema, o ya ure wema. Za kayanda, kayanda mama, o kayanda, o kayanda mama, o kayanda.
Habari zenu. Mnajua kwa nini mko hapa? Hebu nipe sababu mbili tu kwa nini mko hapa. Sauti zisikii. Moja. Sababu mbili kwa nini mko hapa?
Kama mlivyoimba. Sauti imesikika.
Hawana kwa hiyo nimewafundisha. Hawana mafunzo darasani. Pili, kujenga taifa. Tatu, kulipenda taifa lako. Umeelewa eh? Na mnachofundishwa hapa, ukiondoka, ondoka nacho ukajiendeleze unakoenda, sawa eh? Na jitihada zako ndo zitakazokufanya tukihitaji sisi wale kuwaajiri humu tukuchukue wewe. Kwa hiyo fanyeni jitihada, sawa eh? Tekelezeni mafunzo mnayofundishwa, sawa eh? Pendaneni, pendeni nchi yenu, sawa eh? Mapenzi ya nchi yenu yanaanzia hapa. Tumeelewana eh? Acheni mgawanyiko, acheni makundi. Tumeelewana eh? Kuna mtu ametoka Dar es Salaam hapa au bara? Yupo? Wote wa Zanzibar eh? Mpendane. Tumeelewana eh? Wote mpo kwa ajili ya nini? Asanteni. Konzi njema.
Maafisa wakubwa, maafisa wadogo, junior and senior SO, salamu alaikum. Afande mkuu wa jeshi, karibu kwenye mradi wetu wa Ambao uko hapa kikosi cha JKU Bambi Kim tumetetea yote. Mkuu, mradi wetu hapa tumeanza tarehe 20 ya mwezi wa pili rasmi mwaka huu 21. Lakini mbele unapoona hapo hiyo miundombinu ni vyumba 32 ambapo kimsingi kila ng'ombe mmoja anaweza kukaa kama hivi na akala bila tatizo. Lakini bado upande wa pili huku tuna nafasi nyingine tunaweza kufanya miundombinu kama pia tuna eneo kule ambalo baadaye tutakuja tunaliona. Kwa sasa hivi tumefanya temporary, lakini baadaye itakuwa ni permanent.
Serikali maana yake inatutegemea sisi.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo makini, yani kwa hizi ekari ulizonitajia na kwa ng'ombe hao kama hatuna kitu.
Of course.
Umeona?
Ng'ombe mmoja anakula ekari moja mwaka mzima.
Kama hatuna kitu.
Afande, majani yameharibika, idara
Majani yale. Maana yake.
ng'ombe ni wachache. Sasa hivi tunataka tuwafyeke ili angalau ya
Basi tuwe creative, sawa?
Yaani hapa fani tupate yule miundombinu yote ishakuwa.
Tufuatilie. Sawa?
Sasa kipande hiki mkuu, hiki kiko temporary kwa shughuli hizi za vipande hivi, lakini baadaye mradi ukitanuka, maana kanako pia na watakuja kuishi ng'ombe kama kawaida. Ila kwa sasa hivi tumeamua kwa vile tuna upungufu wa nani vyumba hivi, tukate kwa muda mfupi, baada ya miaka miwili mitatu mbele tutang'oa hizi structure ili ng'ombe waendelee kuishi.
Miaka miwili mingi. Sawa meneja?
Ndio mkuu.
Mingi.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Tuongee kitu cha miaka miwili sasa. Tunataka twende mbele.
Sawa mkuu.
Maana yake ng'ombe tukiwapata 20 sio tena kitu cha miaka miwili hicho.
Afande, sisi tuko tayari. Sawa sawa.
Sawa? Mingi sana.
20 tukiwapata bado wanakaa kule baba.
Bado anaingia kule.
Kwa sababu huko kuna kaa ng'ombe 40 kwa wakati mmoja. Ila tu kama hii sehemu ya kukamia watatu maana yake itakuwa haitoshi. Angalau tupate sehemu ya ng'ombe 10 kwa wakati.
Na wewe 20 si unawapata wewe, maana yake ukiwapata wakijizalisha na wewe si unanunua.
Sawa sawa.
Eh? Sababu sio unapoa ng'ombe 20 na serikali alafu wewe umelala.
Hilo ndo lengo.
Maana yake wanajizalisha maziwa si unauza?
Hiyo ni kweli. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Hizo fedha zinafanya nini sasa?
Kwa hiyo hapa watakuwa wanakaa wadogo, hapa watakuwa wanakaa
Na kuchinjwa baada ya muda gani?
kuchinja. Afande miezi 6 unachinja bila shida. Lakini sisi tumesema tunaweza tukawafuga nje angalau kidogo wakawa kula majani ya kawaida wakashindwa kula kwa sababu kila siku hawa kila mmoja anakuja lita 3 kwa siku hawa. Sasa kimsingi hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja anakula karibia lita 90. Mmoja.
Na kama kuuza si unakuuzia wenyewe.
Tuna utamaduni ule wa kufuga hawa nje, kipindi cha sikukuu kipande wanataka na watu tunauzia. Kwa hiyo hawa tuko mbioni kuwatoa.
Sasa hivi hamna. Sasa hivi hamna.
Sasa hivi tunao ng'ombe hewa wako lakini wachache.
Kuuzia askari.
Tunao ng'ombe kama watano, tunao ng'ombe watatu cheni. Lakini kati yao only wawili tu ndio wenye sifa za kuuzwa ni madume, na katika hao madume itabidi mmoja lazima tumwache, na maombi yashakuja mengi. Nafikiri mkuu atakueleza hapo.
Kwa muda mmoja.
Maana nitamuuza na mmoja yenyewe kuna barua karibu mbili mezani.
Ng'ombe mmoja. Vipi? Unaona
Ande sababu nafuga kama sasa hivi na kwa lomba kununua ni idara yetu sasa ugawaji hapa uchumi wa uzalishaji plus kuna kama. Kuna watu wa kutoa hivi kuambia kwa kama. Sababu tunafuga kwa kama. Sababu kwa tano tuko kama.
Watu kama ndio wachinja.
Ah, tunaweza kuuzia bana. Sababu mambo kuuzia.
Kuwauzia. Kuwauzia.
Maliza huu ujenzi.
Naendeleza.
Na hapa uzuri wake hata hapo unapoona miundombinu ile pale, ile ni josho lile. Zamani walikuwa wanaingia ng'ombe pale, inapigwa dawa, wanakuja wanakoga. Lakini kipindi hicho nafikiria kabla JKU bado hatujakabidhiwa maeneo, walikuwa wanatumia kwa gharama nyingi. Kwa hiyo sisi tumelirisi, ingawa kwa josho kwa sasa hivi ni gharama. Kwa sababu josho unatia dawa kwenye maji, ng'ombe wanakuja kuogelea mle ndani.
Wanapita. Ng'ombe anapita.
Sasa ng'ombe wetu ni wachache mno, inafikia stage kwa mna watu wanatumia spray.
Kwa na
spray hapa
Spray wakati ambao kuunganisha baina ya idara na kwa hiyo nafikiri ukimwezesha mkuu wetu wa idara hapo mambo yatakuwa rahisi.
kikubwa tunachokifanya kionekane. Sawa, kionekane. Sisi kazi yetu ufugaji na kilimo. Sawa? Kwa hiyo ionekane kama tunafuga ionekane tunafuga. Kama tunalima kilimo kionekane. Sawa? Tusiishie kwenye ekari moja, mbili. Sawa?
Inaonekana huko mbele tutafanikiwa, kwa sababu sasa hivi tu kwa mfano tukipata wastani wa lita karibia 20 leo kama sijui tayari kwa ni vizuri kabisa.
Hey.
Alafu mradi kama huu sio uwe wa shirika, sio wa mtu binafsi. Unaelewana? Kama maziwa yanavunwa yajulikane yanakwenda wapi. Sawa? Hii miradi tusigeuze. Sawa?
Kama kusema kwamba idara inataka zaidi iwezeshe watu basi vikosi vifanye kazi.
Oh.
Kwa sasa sisi tuanzisha hapa mahala, tuongeze kidogo nguvu za ziada.
Okay.
Kwa hapo sasa tunachia sio. Sasa zaidi watu wapate takwimu basi. Wamezalisha kiasi gani? Basi fanya hichi sasa, kama sisi tumwambia sasa hivi tumia pesa yetu, ingiza majani ndio ya kusema vile vile. Ndio ingiza majani ya ziada.
Yaani masio msitulie ofisini. Sawa? Sio, msitulie ofisini. Afanye kazi. Sawa? Afanye kazi.
Nachuni. Lolile, amba ndolile, lolile, amba ndolile mama. Amba, amba, amba,